Na mashirika ya kutetea haki za binadamu yametishia kuandamana kuanzia kesho kuishinikiza serikali kukomesha kile kinachodaiwa kuwa utekaji nyara na kuwatafuta watu ambao haijulikani waliko. Abdiaziz Hashim ametuandalia taarifa hii kwa kina na kuhusu jinsi afisa mmoja wa zamani wa polisi anajitahidi kujiondoa lawamani kuhusu matukio yanayoshuhudiwa.
Polisi wako macho usiku huu baada ya mashirika ya haki za binadamu kutishia kufanya maandamano. Familia za waathiriwa na mashirika ya kutetea haki za binadamu zinataka hatua zichukuliwe dhidi ya wanaotekeleza visa hivyo.
We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December 2024, to demand for justice and accountability.
Baadhi ya vijana mjini Nanyuki wamesema wataitikia wito huo.
Lakini sasa mnakuja hapa mnaanza kutushikashika, mnatuteka nyara, mnatupeleka sijui wapi, all in the name of what? Mnataka kutuuzia uoga. Na hivyo vile mnaendelea itazua mambo ambayo pia sisi kama Wakenya si ati tunataka, lakini the pressure is going to increase.
Tunaelekea mwaka ingine na kama 2 years hivi ndivyo yenye tumeona watoto wenye wameuawa, hata wale hatujui kwenye wako ndio wengi. Tuna saizi hata kila mzazi anakaa ameogofia tu maisha, tunakaa tukipigiwa hata masimu.
Mashirika hayo yanaongeza shinikizo kwa polisi kuwatafuta watu hao, ikiwa ni pamoja na Billy Mwangi, Bernard Kavuli, Peter Muteti na wengine ambao haijulikani waliko. Kamanda wa polisi kaunti ya Embu Samuel Muthamia ameonya kuwa maandamano hayo yanaweza kutatiza juhudi za kumtafuta mwanafunzi wa chuo kikuu Billy Mwangi mwenye umri wa miaka 24 aliyotoweka.
And we are appealing to Embu residents to keep peace. Let them give us a little time. We work.
Haya yanajiri wakati afisa wa zamani Abel Kiprop Bitok anayedaiwa kuhusika na visa hivyo ameitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kuwachunguza watumiaji wawili wa mitandao ya kijamii ambao walichapisha maelezo na picha zake. Katika barua kwa idara ya DCI kupitia kampuni ya mawakili ya Hamkei Langat, Bitok amewasilisha malalamishi rasmi dhidi ya wawili hao kwa madai ya kumharibia sifa. Abdiaziz Hashim, Darubini.